Shalom watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu aliye hai. Mtupokelee salamu zetu toka kwa wapendwa wenu wanaopatikana katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Shalom, shalom. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana amependezwa kwamba tuweze kuzungumza neno lake pamoja na wale wampendao. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini ya kwamba Bwana amewalinda wapendwa wetu katika Kristo Yesu. Naamini mnayo afya njema, na wale ambao wako katika hali ya magonjwa au katika hali ya majaribu mbalimbali, tunawatakia uponyaji kutoka kwa Bwana na tunawatakia amani ya Yesu iwe pamoja nanyi, na pia Bwana awe suluhisho kwa mahitaji yote ambayo mnayokuwa nayo. Shalom, shalom. Leo tutakwenda kuzungumza neno ambalo litatufundisha namna ya kumkabidhi Bwana mambo yetu yote na namna tuweza kumtumainia Mungu katika maisha yetu na namna tuweza kuenenda vema machoni pa Mungu ili tuweze kushinda yote yanayotukabili katika ulimwengu huu wa dhiki na dhambi. Bwana Yesu awe pamoja nasi katika programu hii. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele za watu wako, niko mbele zako, ninakusifu kwa maana umetulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Umetuonyesha mwanga wa asubuhi wa mchana wa leo, umetuonyesha mwanga wa siku ya leo, umetuonyesha namna unavyotupigania, namna unavyotushindia na kutukinga. Asante kwa ulinzi na ukinga wako na ukingo wako ambao umekwenda kutulinda. Bwana, niko mbele za uso wako, niko mbele za watu wako, ninataka kusema neno lako ambalo Bwana Roho wako Mtakatifu ameliweka moyoni mwangu ili niwe kinywa chako. Jehova, naomba unitawale na kunimiliki, na yeyote atakayelisikia Bwana, mpe kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, mpe kufunguliwa kiroho kama vile kimwili. Kamba zote zilizomfunga za adui mwovu zipate kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila mablokajo yote yanayobloke watu wako ulimwenguni, na zineutralize hizo kamba zote na hivyo vifungo vyote kwa uweza wa jina la Yesu. Watu wako wakafunguliwa na kuwekwa huru kwa damu yako Yesu Kristo. Nena na mioyo hii ambayo itakwenda kunifata Bwana nitakaposema neno hili. Nena na mioyo yetu, nena na kila mmoja wetu ambaye umemkusudia Bwana kwa siku ya leo apate kuokolewa na wewe. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru na kuwatakia amani yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe na Bwana ashukuriwe daima milele na hata milele. Leo tumepata neno ambalo tutaweza kuzungumza ili kwamba tuhimizane katika hii safari tunayo ya kwenda mbinguni, kwa kila mmoja wetu ambaye ana huba na haja ya kuweza kumlaki bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo atakayekuja kulinyakua kanisa ili aweze kulipeleka mahali pa kupumzika, mahali alikwenda kutuandalia, ili mahali alipo nasi tuwepo. Amen, amen. Tutakwenda kusoma neno la Mungu kwa ajili ya wale ambao wasioamini lakini wanajikuta wako katika madhehebu au katika kanisa au wanataja kwa vinywa vyao kwamba sisi tunamjua Mungu, tunamwamini Mungu, lakini mioyoni mwao hawaamini kazi za Roho Mtakatifu, wala hawawezi kuamini nguvu za Yesu wala matendo makubwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini wanasema na sisi tutaenda mbinguni, na sisi tunamkubali Bwana, na sisi tunamwamini Yesu Kristo, na sisi tuna dhehebu letu, na sisi tuna mahali tunapolelewa. Lakini hayajatosha hayo, Unaweza kupata mahali pa kulelewa, unaweza kupata dhehebu lako nzuri, lakini usipomwamini Yesu katika maisha yako na kutembea vilivyo kama alivyotuagiza Bwana Yesu, unaweza kujikuta unafanya kazi bure, kama vile wale nao washika madini walikuwa wanasema wanaitii sheria ya Musa na Torati, lakini Bwana Yesu alitaka kuwakosoa, hawakukosoleka na Bwana akawaacha hivyo hivyo. Na huku Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea, lakini wale waliofanya mioyo migumu hakuwakaza kwa nguvu, aliwaacha akawaendea wale waliomkubali. Ndio maana Yesu anasema kwa neno la Mungu ya kwamba tazama, nimeweka njia mbili mbele zako mwanadamu, mauti au uzima. Lakini Bwana akatupatia mwanadamu, nimekupatia fursa wewe mwenyewe chagua. Ukichagua njia ya kwenda jehanamu, Bwana anakuonyesha, angalia ubaya wa jehanamu na hatari iliyoko jehanamu. Lakini ukiogota wewe mwenyewe, Bwana hakukazi sana, na nakuambia uzuri wa paradiso. Ukiogota kwamba mimi nachagua kwenda katika njia iliyo nyembamba ya kwenda Yerusalemu mpya, Bwana anakukaribisha. Bwana Yesu atusaidie. Ingelikuwa vema tuweze kumjia Kristo ambaye ni njia ya kutufikisha kwa Baba. Maana alisema hakuna mtu awezaye kumuona Baba asipopitia kwa Kristo Yesu. Hata wengine wamkane Yesu, lakini hawajui mafaa ya Yesu Kristo. Lakini wewe ambaye umekwisha kugundua mafaa na faida iliyomo katika Yesu Kristo, hapana kuchezesha jina la Yesu hovyo hovyo na usilishike hovyo hovyo, maana ni jina lenye thamani. Hata shetani anajua kwamba hili jina la Yesu tunapolitaja, shetani hupata kiwewe, shetani hupata kizunguzungu, shetani husarenda tunapolitaja jina la Yesu. Kumbe usilichezeshe wala usiliweke katika uchuruzi wako. Hili jina la Yesu usiliweke kwenye uchuruzi wala kwenye business. Ni jina ambalo linapita majina yote duniani na mbinguni. Tuende kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura 6 mstari wa 64 mpaka 71. Tutasoma kwa urefu kidogo. Bwana Yesu tusaidie sana. Yohana sura 6 mstari wake wa 64 hadi 71. Tusome neno la Mungu tuangalie linatuambiaje. Neno la Mungu linasema likituambia, 64 inasema hivi: lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alikuja tangu tuanze upya. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, Maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tuhurumie. Amen. Neno la Mungu liko wazi. Ndiyo maana kuna mahali pengine katika Biblia Takatifu inasema sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia. Kumuita Bwana Bwana haijamaanisha kwamba utaingia kwenye uzima wa milele. Amen. Lakini kama umemwamini Bwana Yesu na kutembelea amri za Mungu na kutembelea njia za Yesu na kushika maagano au kushika sheria na amri za Mungu na kutembea kama Bwana anavyotaka, hapo ujue uko katika njia iliyo sahihi, na matendo yetu yamshuhudie Kristo. Amen. Alafu kuna wengine ambao wanarizika na jambo moja kwamba mimi niko Mpentekoste, ninashiriki katika kanisa la Kipentekoste. Ndiyo, ni vizuri, maana kuna malezi mazuri ya kutuongoza na kutuonyesha kwamba Yesu alikufa akafufuka. Wakristo wa Kipentekoste wanashuhudia hivyo, wanatufundisha hivyo. Ni vizuri sana, ni vizuri kabisa na ni kweli. Lakini usiishie hapo kwamba kanisa langu Upentekoste utanifikisha kwenye lango la mbingu. Kwa sababu Biblia inasema umeamini kwamba Mungu ni mmoja, na wandugu zetu Waislamu wanaamini Mungu kwamba ni mmoja, na wandugu zetu wa Kikatoliki wanaamini Mungu ni mmoja. Hata na mpagani mwenyewe hana dini, naye huwa anaamini kwamba Mungu ni mmoja, aliumba. Lakini Biblia inasema kwa uwazi, sisemi madini, hapana. Biblia yenyewe inasema, unasema unamwamini Mungu kwamba ni mmoja, unafanya vyema, lakini na mademo na mapepo nazo zinaamini tena zinatetemeka. Hapo unaona sasa mwelekezo wa kuonyesha kwamba unaweza kujidai mimi nina dini langu, dini langu nzuri, dini langu nzuri, dini langu linahubiri Yesu, linaamini Yesu kwamba alikufa kafufuka, Mungu ni mmoja, alituumba. Haijatosha, maana na mapepo nayo yanaamini hivyo, na zaidi ya hapo kuamini yanatetemeka. Je, wewe unatetemeka? Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu limetufundisha kwa siku ya leo ya kwamba Yesu ambaye ni Mungu alijua kwamba tangu mwanzo, ndivyo Biblia inasema, eti tangu mwanzo alijua kwamba kuko wale ambao watakuwa wanamtaja kwa kinywa lakini hawana matendo ya kufanana Kristo. Wanajidai kwamba wanaamini Mungu, wanaamini kazi zake, lakini hawaziamini kwa matumikio yao au kwa matunda au kwa matendo yao. Mfano, kuna mtu ambaye aliweza naleta huu mfano kwa kusaidia wengine ili tuweze kuenenda vizuri na kusaidiana katika mifano ambayo inatendekaga katika maisha yetu na kwa maisha ya wengine na kwa kushuhudiana. Kuna mtu ambaye niliweza kumwambia kipindi fulani, huyo mtu alikuwa ni msimamizi wa kanisa au hizi dini zetu za Kipentekoste. Alafu ninaamini na kujua kwamba huyu ni msimamizi ambaye anajua kwamba Roho wa Mungu hutumika ndani ya watu. Hawezi kutumika kwa miti wala kwa vibambazi, na sisi wanadamu tupo. Anatutumikisha sisi walio wakubwa na wadogo. Mahali Roho wa Mungu anapenda kupitia, hata kwa mtoto mdogo anaweza kumtumia. Alafu nikajua kwamba huyu kiongozi anaamini kazi za Roho Mtakatifu na anamwamini Mungu kwamba kufanya kazi ndani ya watu wake. Alafu nikampatia neno fulani kwamba Bwana ameniambia hivi na hivi, akanionyesha jambo hili na hili. Lakini pamoja na hiyo akasema nimesikia. Sasa wakati tunaongea palikuwa na watu sasa wengine, akasema nimesikia kwamba ulisema kwamba Bwana amekufunulia hivi. Ni kama vile muhali ya kusema kwamba haamini kwamba Bwana anaweza kukengeusha namna hiyo, wala anaweza kusema hivyo. Bwana tusaidie sana. Alafu nilipomueleza Kwamba Bwana ameniambia hivi na hivi na hivi. Nikaona kama vile hakuamini, lakini nikaelewa kwa sababu ninajua dunia tunayoishi ndani sio kila roho unaweza kuiamini, lakini Biblia inaturuhusu kwamba tuzijaribu roho, lakini tusitweze unabii. Sijui kama niko sahihi pale, samahani, silikumbuki hilo neno, lakini nilishawahi kulisoma. Zijaribuni roho, lakini msimtweze roho. Mambo kama haya nikamuelewa kwa namna hiyo. Ila sasa kilichonihuzunisha, nikajua kwamba huyu ni mtumishi ambaye anajua neno la Mungu, ambaye anajua kazi za Roho Mtakatifu namna zinavyotumika. Je, kwa nini anashakia, samahani, kwa nini anashakia hili jambo? Je, anaona kwamba Roho wa Mungu hawezi kufunua wala kufichua jambo kama na hili? Na yeye anatuhubiriaga kwamba Roho wa Mungu hana limite, hana mpaka, huyafunua mambo yote ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuyafahamu. Hapo nikajua kwamba kuna watu ambao wako makanisani wanaweza kusema kazi za Roho Mtakatifu, wanahubiri nguvu za Mungu, wanahubiri jinsi Yesu anavyotenda ishara, lakini hawaamini, hawasadiki. Lakini yuko miaka 1000 au 100, hakuna mtu alishafikisha miaka 1000, samahani, naleta mfano. Ana miaka kadhaa katika kanisa, lakini anahubiri neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu na kazi za Yesu, lakini kumbe ndani yake hajaamini kwamba Yesu na Roho Mtakatifu anaweza kufunua na hili. Mungu atuhurumie wapendwa, Mungu atusaidie. Lakini Biblia yangu imesema kwamba hata Yesu naye aliwakutana watu kama na hao katika maisha yake, katika utumishi wake. Ndiyo maana anasema ya kwamba ati lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Unasikia? Miongoni mwa wale ambao wako katika kanisa, katika baraza la wazee, katika waimbaji, katika vikundi vya makanisa, katika vikundi vya waimbaji na waombaji, na katika vikundi kadha wa kadha. Ati Yesu anajua kwamba hata kama wamo ndani ya zizi la wana wa Mungu, lakini wamo miongoni mwetu ambao hawaamini nguvu za Roho Mtakatifu, ingawa wanazisema. Roho shuka tena utujaze Roho. Atakujaza na wewe huamini kwamba anaweza kuangusha mlima. Na huku amesema ya kwamba mkiwa na imani iliyo ndogo kama punje la haradali, mutaambia, muna uwezo wa kuambia mlima ngoka ukaende wapi? Baharini. Bwana tusaidie sana. Mungu atuhurumie wapendwa. Mungu atusaidie hakika. Hii ndiyo shida ambayo inawakabili wengi katika madhehebu zetu, katika maisha yetu ya kiroho pia. Alafu uniambie sasa, tangu Yesu alisema hilo neno, sio mfano, liko wazi. Sasa ulishaona mtu anatoa mlima au uambie ngoka ukaoteshwe baharini, ulishayaona. Lakini kuna wamoja ambao huamuru kitu na kinafanyika kwa nguvu za Yesu. Siyasema kwamba wote hawana imani. Kuna wale ambao wana imani kweli ya kuamini kwamba Roho wa Mungu hufanya kazi, Mungu hufanya ishara. Lakini sasa je, ni wote? Miongoni mwa hao, miongoni mwetu wapo ambao hawaamini Mungu na nguvu zake, lakini wanamtaja Mungu na nguvu zake, lakini hawaamini kwamba hata hili Bwana anaweza kulifanya. Kwa midomo anaweza kulishuhudia, lakini kwa kuamini hawezi kufikiria kile kiwango cha imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza kufunua jambo hili, Mungu anaweza kufanya jambo hili. Bwana tusaidie sana. Amen. Alafu neno la Mungu linasema ikiwa kama sasa miongoni mwetu tunajikuta kwamba kuna wale ambao hawaamini lakini wamo zizini mwa Mungu, wamo kanisani, wamo kwenye madhehebu, wamo kwenye vikundi vya maombi, wamo kwenye vikundi vya kumsifu Yesu, lakini hao hao ndani ya hao hao huko wenyewe hawaamini kwamba Mungu anaweza mambo yote. Huko wenyewe wanaelekeza imani zao kwa waganga, Kuna wenyewe wanaelekeza imani zao kwamba hili limekuwa miaka mingi, hili tatizo haliondoki, tunaweza kwenda tukajisaidia kwa waganga wa kienyeji au tunaweza kujisaidia kwa njia za mkato. Lakini anarudi jioni anasema, Yesu anapenda watoto, eti na mimi ni mtoto wa Mungu. I am child of God. Wewe ni child wa God, lakini hauko katika ile hesabu ya watoto wa Mungu. Ingawa unataja kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, lakini hauko katika hesabu ya watoto wa Mungu. Lakini kwa kinywa chako unayataja, lakini haujamuthibitishia Mungu kwamba na wewe ni mwana katika wana wa Mungu. Hiyo ndiyo shida watu tuko tunakutanana nayo katika maisha ya kumwamini Yesu. Amen. Alafu neno linaendelea na kutuambia ya kwamba kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasio amini naye ni nani atakaye msaliti. Amen. Tangu mwanzo Yesu alijua wewe utakuwa mkanisa, utakuwa wa kuenda mumadhehebu, utakuwa wa kwenda na kuoka watu waje kwa Yesu, lakini wewe imani yako imekufa, na wewe utakuwa mule kanisani au kwenye zizi la wana wa Mungu, utakuwa ni kipingamizi, utakuwa ni kikwazo, utakuwa tu ni mtu wa kusaliti wengine, alafu uwe kama vile tu nini, mshindikizaji. Mungu atuepushe na hali hiyo wapendwa. Mungu atuepushe, atuokoe kabisa, tusiwe katika miongoni mwa wale watu ambao wamekuja kanisani kusaliti wengine. Leo ukiangalia makanisani, hapa ndipo mtu anaendaga kama nikienda kanisani ndo nitaponea. Ukifika katika kanisa ndo unakutana hakika hapo ndo sasa kuna milima ya kukuangusha na kutoa katika imani. Sijakwambia uache kanisa, sio wote wako wabaya, kuna wema na wabaya. Lakini usiende kanisani kusema kwamba hapa ndo naenda kuponea shida zangu zote. Kuna wale wengine nao walikuja hivyo wakaangukia mle mkanisa wakasema, ah, kumbe ni kawaida tu, nje na ndani ni sawa. Acha ni sisi tuendeleshe, kama ni uchawi wetu, kama ni uzinzi wetu, kama ni wizi, kama ni nini, tuendeleshe humo humo. Hapana, usiwe namna hiyo, mwana wa Mungu. Usiwe hivyo. Maana kila mtu ataupakata mzigo wake yeye mwenyewe. Wewe hutasambia mama yako wala baba yako wala mtoto wako. Ukijua hivyo, jitenge na hao ambao umewakuta kwamba wamevaa ngozi ya kondoo na ni mbwa mwitu. Bwana tusaidie sana. Ukienda kanisani unakutana kuliko wakutie moyo, ndio unakutana sasa wale wakukushota vidole na vinywa. Wengi katika madhehebu. Ukienda zaidi kanisani kwa leo sasa, wengi vinywa vyao vimekuwa kama vile parapluie, vimekuwa kama vile ventilateur. Aka ka ventilateur kanazungukaga hivi, unakutana mtu anakushota vidole, anakushota midomo, anakushota midomo ya wengi ilishakuwa saa vile ventilateur. Yaani anazungusha mdomo hapo, alishasinyale mwenzake kama alishasema mambo yote. Lakini ukimgeukia na kuambia mpendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe namna gani hivi? Mungu atuhurumie wapendwa. Kanisani ndiyo ilikuwa nafasi ya kuponea, lakini kwa sasa kanisani ndiyo imekuwa nafasi sasa ya kuamsha majeraha na kuumia zaidi kuliko. Lakini pamoja na hiyo, ukiambatana na Yesu vilivyo, atakuponya. Maana alisema ya kwamba yeye mwenyewe aliwajua hawa watapatikana tu katika makundi mahali watoto wa Mungu wanakusanyika. Hawa hawakosagi wa namna hiyo, wasioamini, lakini wanajivika ngozi za kondoo na kumbe ni mwamwitu na kumbe ni wasaliti. Mtu anaweza kukusaliti mpaka unasema huyu ni mpendwa au huyu ni shetani kaoteshwa kanisani. Hawawezi kumubandua wamtoe, maana Yesu alisema acheni magugu na ngano wafanyeje? Viwe pamoja, viotee pamoja, kwa sababu wakati wa mavuno Yesu mwenyewe atakuja ngowe magugu ayatupe motoni, na yale ambayo ni magugu ati atayafunga matita matita yatupe motoni, na ile ngano eti Bwana ataiweka ghalani. Mwana wa Mungu, jitahidi sana kwa nyakati hizi ambazo tuko tunaishi ndani. Ni nyakati za wengi walishapotoka, wameiacha imani, wanafuata mafundisho ya mashetani, wanafuata tamaa za mili yao, wanataka wahubiriwe, waambiwe maneno yanayofuatana na tamaa Mili yao. Na hawa ndio sasa wakikuona hakiko nasimama vilivyo katika wokovu, hawa watakupinga, hawa watakuzushia makesi, hawa watakuambia ulishaanguka, hawa watakuambia unaanza kujidai kwamba wewe unataka kujiona wewe ndio Mkristo wa kuzidi wengine, wewe ndio una kiburi cha uzima, wewe manake, yani watakuzudishia mambo mpaka utajishangaa. Na hapa kwa mwisho sasa ndio watakuja kuambia mtu akianguka ndio hivyo anakuaga anajisimama iko kwamba ningali nasimama, lakini alishaanguka. Bwana Yesu tusaidie sana. Na hawa watu wamepatikana sasa katika madhehebu, katika kanisa zaidi, wa kuvunja mioyo wengine na kuwazushia makese na kuwasaliti. Tukisikia habari za Yuda namna alimsaliti Yesu tunashtuka, lakini hata anashtuka na yeye ni msaliti, ni mmoja wapo, ni ndugu yake ya Yuda, hata yuko kanisani, ni msaliti wa ajabu, lakini atahubiri wasaliti hawataingia mbinguni, yeye anaficha usaliti wake. Watu wangapi ukikala unatulia? Watu wangapi unaona kwamba nilishagawahi kuwasaliti, ili utengeneze nao kabla ya kiama, kabla ya parapanda kulia, kabla ya ghadhabu ya Mungu kuwaka. Watu wangapi huo unajiswali, nimewasaliti wangapi katika maisha yangu, ili nitengeneze nao, nisibaki niko naji encourage tu, na kumbe huko nimeua mioyo mingi. Bwana Yesu tusaidie sana wapendwa, na Bwana tutie nguvu. Hakika neno la msalaba kwa wale waliopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tulio muamini Yesu ndiyo nguvu zetu. Na ukijisikia kwamba una hizo nguvu za msalaba wa Yesu kuunyanyua, angalia, ujichunguze, ni wangapi umewasaliti, ili uweze kutengeneza nao. Maana ni wengi ambao hawakuangi wanajali hii dhambi ya kusalitiana. Hakika wanasema mimi sikuiba, sikuua, sikuzini, lakini wewe ni msaliti. Hii ni dhambi moja kubwa ambayo inawaikalia watu wengi maishani mwao, lakini hawawezi kufurukuta kwamba nitengeneze, jamani, nilimsaliti fulani, nilimtoa kwa adui zake, nilimzingishia uongo, nilimsaliti kwa kusema kwamba naye aibike, aonekane kwamba kumbe alikuwa hivi na kumbe sivyo. Bwana tusaidie sana na Bwana tuhurumie wapendwa. Ati Yesu akajua kwamba katika kundi hapata kosa watu ambao hawaamini, ili kwamba wewe na mimi tusije tukakaa kama vile tushafika paradiso, tukakaa tukasema basi hivi sasa ni poa kabisa, tumeshafika hivi, nimeingia kanisani, basi hakuna mtu anaweza kunizushia kese, hakuna mtu anaweza kuninenea uongo, hakuna mtu anaweza kunisaliti. Hapo utakuwa umejidanganya. Hapo utakuwa umejidanganya. Kwa sababu gani utakuwa umejidanganya hapo? Bwana ameona afanye hivyo, aache hivyo, haya magugu na ngano zivikomalie pamoja, ili kwamba tuwe yani watu motive hawa watu watuweke ndani kuamuka kila wakati, ile motivation isikome, isizembee, isizimike ndani yetu, kwa sababu ukikumbana na wale ambao ulikuwa na waza ni wapendwa watakuhimiza katika safari ya kwenda mbingu, ukakutana ndio wasaliti wamekusaliti, hapo utafanyaje? Utajua sasa namna tena ya kuamka kiroho. Utafute Mungu kama wewe, umtafute Mungu kwa bidii, umtafute Mungu kwa nguvu, umtafute Mungu namna yoyote ile, ili kwamba akuokoe na wale wasaliti. Usije ukajua kwamba nimekwisha kufika, hujafika bado. Ndio maana Bwana huwaacha wale nao waingie, ili kwamba akikuroga na mko naye kanisani useme kumbe na kanisani kuna warozi, utaongeza moto wa maombi. Ukikutana mtu wa kukusaliti utaongeza moto wa maombi na kuvunja nguvu za giza. Kwa sababu gani? Umekumbana na vitu vibaya ambayo haukuwa kuwaza kwamba unaweza kuvikutana. Ni paradiso tu ndio tutapumzika moja kwa moja, ni mbinguni tu ndio kwenye tutatulia tuseme haleluya, amen. Hakuna kitu cha kujishtua tena, hakuna kitu tena cha kushakia mpendwa wako au jirani yako kanisani. Inawezekana hii ndiyo maana Mungu aliacha hii ifike kanisani. Kwa sababu gani?
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 36 inasema hivi: adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Huwezi kujaribiwa na mtu mwenye hakujui. Huwezi kupigwa vita na mtu mwenye iko mbali na wewe. Huwezi kugombezwa na mtu ambaye hakukaribiani sana. Huwezi kuumizwa zaidi na mtu mwenye iko mbali, ule wa karibu na wewe. Ule mwenye anajua unalala, unaamuka, umetoka, umerudi, unakula hivi, haujakula hivi, unapendaga kitu hiki, haupendaga. Huyo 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 wa karibu na wewe ndio mwenye shetani atapitia ili akuumize zaidi kuliko. Na hii sasa, na wewe ukiumia zaidi, ndipo inakupush, inakusukuma kwenda kumtafuta Mungu. Bwana tusaidie sana. Lakini tusimtafute Mungu zaidi juu ya probleme wala matatizo. Kwa sababu neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Pray non stop. Yaani uombe bila kurelax. Uombe, yani maisha yetu ni ya kubaki kwenye zamu ya maombi, sio kuomba kwa uregevu, sio kuomba kwa sababu vita, shida zinakuja. Hata wakati wa furaha omba, hata wakati wa majibu omba, hata wakati unakuwa katika hali ya kuenjoy, kumbuka kumuomba Mungu ambaye amekupatia ile yenyewe uko na enjoy. Amen. Na hata katika shida nako omba zaidi pia. Hiyo ni vizuri, inatusaidia kushinda mwovu. Bwana tusaidie sana, ili kwamba tubaki kwa zamu ya kumuita Mwenyezi Mungu, maana alisema tukimuita na yeye atatuitikia. Tumuombe, kwa maana adui wetu yuko karibu na sisi. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwako, ni yule mpendwa wako, mnasali pamoja, mnalala kitanda kimoja, mnakesha pamoja, yani mnaomba pamoja, mnaambiana na siri za ndani pamoja. Ndiyo maana Yesu akasema, neno la Mungu linasema kwamba katika Mathayo 10:36, eti adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Ukijua kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwako wa karibu na wewe, utajikabidhi kwa Bwana Yesu, utampatia Yesu maisha yako, utamwambia Yesu sekre zako zote, kwa sababu yeye ndiye hawezi kukudecevoir. Yesu njoo hawezi kukutraire. Lakini wanadamu, Mungu na maombi. Jehova tusaidie. Alafu neno linaendelea na kutuambia ya kwamba ati kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Tunakusanyika pamoja, lakini huwezi kuona wamemwandika kwenye kipaji cha uso wake kwamba huyu kachaguliwa na Mungu, huyu kaitwa na Mungu, huyu amekuja kwa mkumbo tu. Maana kuna wengine wanakuja kanisani kwa mkumbo, na kuna wale ambao wanakuja kwa mkumbo na Yesu anawakutania mule anawabadilisha, na kuna wale ambao wanakuja tu kuwajaribu na kuwakwaza na kuwaumiza wengine, na kuna wale wanakuja yani kuwatesa wengine, na kuna wale wengine wanakuja kwa ajili tu ya kugeuza neno la Mungu ili kwamba wawafanye wengine kuwa watumwa wao. Nimeshaona watu wengi wanatumia autorite zao kwa kuwabonyeza watu wengine chini. Mtu anaweza kutumia mamlaka yake kama ni ana cheo fulani,